Hali tunayoiona leo hii ya watu kuwa katika ufisadi, kuwa katika upotofu, hii ina sababu zake, watu katika imani, kama alivyosema sallallahu alayhi wasallam, khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu abadan kitab Allah, kwamba mimi nimekuachieni ninyi mambo, ikiwa mtayafuata hayo mambo, mtashikamana nayo, basi hamtapata kupotea milele. Kitu cha kwanza, jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza nalo kitabu cha Mwenyezi Mungu watukufu, Qur'ani. Qur'ani kama alivyozungumza Allah azza wa jalla, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, kwamba kwa hakika hii Qur'an inaongoza kwa namna hiyo, kwa kuiacha Qur'ani, kwa kuipuuza Qur'ani, ndipo hapo tunakuwa tunaingia katika uchafu, katika uovu. Fa subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna ambavyo amepiga mifano aina tofauti tofauti katika Qur'an. Yote hiyo ni kutaka tufahamu, watu katika imani, ni kutaka tuisome Qur'an, tuijue Qur'an, tuifuate Qur'an. Allah Azza wa Jalla ndipo akazungumza katika sura Az-Zumar, walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-Qur'an min kulli mathalin la'allahum yatafakkarun, kwamba kwa hakika sisi tumepiga mifano aina tofauti tofauti kwa ajili hawa watu, tumewapelekea mifano aina tofauti tofauti hawa watu katika Qur'an, ili nini? Ili wapate kufahamu. Lakini vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya kuwa ni nyepesi zaidi Qur'an, kama alivyozungumza katika sura Qamar, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir, hakika tumeifanya kuwa nyepesi zaidi hii Qur'ani, fahal min muddakir. Lakini yuko wapi yule kukumbuka? Wako wapi hao wenye kushika hii Qur'an, wenye kuisoma hii Qur'an? Sasa ndio maana katika kilio cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni hivyo, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mola wangu, watu wangu hawa watu wameiacha Qur'ani, wameipuuza Qur'ani, hawajaishika Qur'ani hawa watu. Sasa tukufu katika imani, hii ni moja katika sababu ambazo zimetupelekea sisi kuwa katika hali ya uovu, hali ya ufisadi, machafu kuenea, ni kuiacha Qur'an, ni kuiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu mwanzo, kisha sema fama lam tajiduhu fi kitabillah, ikiwa hamtakosa, hamkufahamu, hamkupata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu baadhi ya masaili mambo, fa fi sunnati. Mtume sallallahu alayhi wasallam basi tizameni katika mwenendo wangu mimi, rejeeni kwangu mimi katika mafunzo yangu. Kalamu alhabib, maneno ya Mtume sallallahu alqawl au alfi'l au altaqrir sadara anhu sallallahu sadara min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ile kauli au kitendo au jambo, mambo aliyofanya masahaba, Mtume akawa katika hali ya kuridhia. Mambo kama haya ndiyo mwenendo ambao imetakiwa sisi tufanye, tuangalie kwa Mtume sallallahu, maadamu imethibiti kwamba hiyo imetoka kwa Mtume sallallahu katika yale aliyotukataza, katika yale aliyotuamrisha. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwenyezi Mungu asema, mkiwa mnampenda, mnadai mko katika misingi ya Mwenyezi Mungu, katika taa, mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi. Tumfuate Mtume katika mambo gani? Fima qala, katika yale aliyozungumza, if'al au la taf'al, fanya au usifanye. Allah akazungumza, wama atakum rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokupeni Mtume sallama chukueni, ifanyeni kazi, yale yaliyokukatazeni hebu niacheni, jitengeni nayo mbali, msiyafanye. Sasa tumfuate Mtume sallama katika kauli zake, katika mambo yake, afali, vitendo alivyokuwa akivifanya sallallahu alaihi wasallam, pia na mazungumzo. Kwa hivyo tukikosa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi turejee katika sunna ya Mtume sallama. Fama lam tajiduhu fi sunnati, tukasema ikiwa mtakosa katika sunna ya mwenendo wangu, fa ila ulil amri minkum, sasa rejeeni kwa wale viongozi wale wanaokuongozeni. Baadhi ya wale wakasema wanachuoni, rejeeni kwa wanachuoni. Laiti tungekuwa maisha yetu tumeyaelekeza kwa wanachuoni, kwamba tukasikiliza kitu gani wanatuelekeza, kitu gani wanatukataza, maadamu wako katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tusingekuwa katika hii hali. Au la basi tukajitahidi mpaka hata tukasoma basi katika vitabu tukamfahamu mlango wa Imamu Nuruddin Salimi Nani Imamu Msalim? Alikuwa kipofu, lakini pamoja na upofu ule akafa mapema na miaka 40, akaacha vitabu mbalimbali katika majali tofauti tofauti, aqida, fiqh na kadhalika. Tukamfahamu Imam Muhammad bin Idris Shafi'i rahimahullah, pamoja na dhiki ya maisha aliyokuwa nayo, lakini akawa ni anafahamu hirsi katika kupia elimu, kuijua elimu, kusoma elimu. Na vivyo hivyo katika maimamu wengine, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Imam Rabi, Jabir bin Zaid na wengine kadhalika. Sasa laiti tungejitahidi tukawa hata wala tunasoma sira, mwenendo, mambo ambayo walikuwa nao wanachuoni, pia ingesaidia sisi kutoka katika hii hali ya kuwa watu katika upotofu. Sasa Mtume sema ikiwa mtakosa katika sunna mwenendo wangu, basi rejeeni katika wale watu ambao ni wanaongozi wenu, wanachuoni, wana elimu juu yenu. Na huu ndio wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Tena anawaita kwa sigha iliyokuwa nzuri, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasulahu wa ulil amri minkum. Yenye pia nini? Wewe ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vivyo hivyo muwe ni watiifu kwa hawa viongozi. Wanafasiri, watu wa fasiri ya Qur'an wanasema wengine hapo ulil amri kwamba ni wale viongozi, umara, khulafa, sawa, wale wanaoongoza. Wengine akasema la, kwamba hapa anakusudia ni wanachuoni, alulama, alulama warathatul anbiya, kwamba kwa kuwa wao wako katika misingi ya Mwenyezi Mungu wanakuelekezeni ala basira, kwa ilmu, basi inabidi kuwatii hao. Wa bitabiati hal, wanachuoni maulama pia wao wanarejea kule kule katika Qur'ani, yani msingi mkubwa, sababu kubwa ni Qur'ani, kwa sababu hawa wanachuoni ima watoe katika Qur'ani, na kama hawakupata katika Qur'ani vile vile watarejea katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, si mwenye kuzungumza kwa matamanio yake, isipokuwa ni wahi anakuwa anapewa na Mwenyezi Mungu, hasa katika masala ambayo yanahusu sheria, ahkamu sheria, hukumu za sheria. Katika mambo ya wanadamu, kula, kuvaa, kwenda sokoni, kwenda ikiwa, lakini katika masaili, mambo ambayo yanahusu sheria, Mtume hakuwa isipokuwa anazungumza kile kitu ambacho amepewa wahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anazungumza katika hadithi, fama wafaqahu fahuwa anni wa ma khalafahu falaysa anni. Yani ikiwa pia mwenendo, hayo maneno yamezungumzwa labda ametoka kwa Mtume au Mtume alifanya hivyo, pimeni kwa kutumia Qur'ani. Ikiwa yataendana na Qur'ani, yako katika msingi kama inavyoelekeza Qur'ani, basi hayo Mtume sema ni yanatoka kwako. Ikiwa ni tofauti na Qur'ani, yana khilafu na Qur'ani, tofauti kabisa na Qur'ani kuelekeza, basi hayo si yanatoka kwa Mtume. Sasa sababu mama kubwa ni Qur'an. Lakini hani'an liman hafidha alkitab, hani'an liman qaraa hadha alkitab. Nasema kuna wengineo mashaallah, Allah kawajalia wakawa wametambua chochote katika Qur'an. Lakini pia watukufu katika imani, tunawaeleza hao watu ambao wana chochote katika Qur'ani kwamba washikamane nayo, waifuatilie mara kwa mara kuisoma, kuifuata hii Qur'ani, kwa sababu mfano wa Qur'ani kama alivyozungumza sallam, innama mathalu sahibi alqur'ani kamathali sahibi al-ibli al-mu'attala, in ahada 'alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat, kwamba mfano wa huyu mtu mwenye Qur'ani, mwenye kujua Qur'ani, ni mfano wa huyu mtu wa ngamia. Amekuja akamfunga yule ngamia vizuri, akamhifadhi, basi ikiwa atamwacha yule ngamia katika hali yake ile ya kufunga, basi ataudhibiti yule ngamia, kwa maana hatapata kwenda popote. Na ikiwa pia atamwachilia yule ngamia, kwa maana atakwenda. Vivyo hivyo Qur'ani, watukufu katika imani, kwamba mtu akiishika Qur'ani, akaisoma Qur'ani, adumu nayo muda wote. Ikiwa atapuuza kwa mambo yake kadha wa kadha, basi vivyo hivyo Qur'ani nayo itampa mgongo. Sasa tuisome Qur'ani mara kwa mara, kadha wa kadha, yaani tusiwe ni wenye kupuuza katika kuisoma Qur'ani. Lakini pia katika fadhail, mambo ni adhimu ambayo yanampendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyozungumza Mtume sallama, afdalukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa akaisoma Qur'ani lakini pia akaifunza Qur'ani, akamfunza, akampa yule mwenzake ambaye alikuwa hajui.
Yani haimaanishi kwamba ili kumfunza mtu, kumfahamisha mtu, labda lazima uwe una juzuu zote kichwani au unajua juzuu zote. Hasha wakalla. Huyu mwenye juzuu ndogo, huyu mwenye kidogo katika Qur'ani anaifanyia kazi kwa kumfunza mwenzake, kuwafahamisha wenzake, ni bora kuliko huyu mwenye juzuu 30 halafu hazifanyii kazi. Sasa tukiifanya Qur'ani kuwa ndio nuru yetu, ndio mwongozo wetu, ndio maisha yetu, inshallah pia maisha yetu yatakuwa vizuri, tutakuwa katika uovu na tutaondoka katika ufisadi, katika uovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.